Naibu Rais Rigathi Gachagua na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja leo wameshiriki ibada katika kanisa la Jesus Winners Ministries, Roysambu, kaunti ya Nairobi. Naibu Rais akikanusha madai ya upinzani kuwa serikali inalenga kusambaratisha biashara za vigogo wa upinzani.
Ati sisi tunataka kuharibu biashara ya familia mbili. Sisi tunasema mtungi ya gas wamekuwa wakituuzia bei kali. Gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu tano nne washindane, bei ya mtungi ya gas iteremuke na gas iteremuke. And that is what will happen. You can sponsor headlines, lakini bei ya gas na mtungi itateremuka. We shall open up that space to many competitors.
Gachagua amesema lengo la serikali kupunguza bei ya gesi na bidhaa zingine ni la kunufaisha Wakenya wala sio siasa.
Na ndio wa jamaa hakutaka tukue tufike kwa uongozi. They knew why there was a project called Azimio, why that fellow was being chaperoned. It is because they wanted to continue with state capture and monopoly to continue exploiting the people of Kenya. But we are saying that has come to an end.
Aidha, naibu rais ametishia kuweka wazi watu waliofuja mabilioni ya fedha za umma siku chache kabla ya uchaguzi mkuu ili kujitajirisha.
Saa ile waliona uchaguzi umeharibika, walibeba na magunia. Hata hii petition huyu mzee ya maandamano hakuwa anataka, alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi, waibe mali ya Kenya. Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. In the next few days, nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja naye akitangaza kuzika tofauti zake na naibu rais kwa manufaa ya wakazi wa Nairobi.
Siasa tulipiga kura, kura iliisha, si ni kweli? Mshindi akapatikana. Hawa wanataka tuwafanyie kazi, so tunaomba hata wenzetu, kwa sababu Nairobi, si mnajua tuko sisi wote, tuko kabila zote, tuko vyama vyote, tunafanya kazi pamoja. Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano. No.
Hata hivyo, Sakaja amemtaka Gachagua kuzingatia uongozi wa taifa na wala sio Mlima Kenya, akisema ni naibu rais wa nchi nzima.
How difficult it was. Ingekuwa ni binadamu, William Ruto angekuwa rais, Rigathi angekuwa deputy, mimi singekuwa governor.
We shall mentor young leaders across the country. Tuko pale Coast, tuko na Mohamed Ali. Pale Kisii tuko na Osoro. Pale Masaini tuko na Aramat. Pale hapa kwetu tuko na hawa vijana, tuko na Ndindi Nyoro, tuko na Kimani Ichung'wah. Pale Ukambani tuko na Kawaya. And you can see vile tumeunda UDA.
Giverson Maina, K24, Nairobi.
Alikuwa analia.